Ni safari kubwa ambayo iliweza kujaa vikwazo na vigingi vingi sana kwa wananchi Yanga kwenye mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tukumbuke ya kwamba Yanga alikuwa anashiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu, lakini akaweza kutolewa na kuweza kushushwa moja kwa moja mpaka kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mpaka hivi sasa Yanga anaendelea kufanya vizuri kweli kweli, na wengi wana imani kubwa sana na kikosi cha wananchi Yanga kutokana na ule mwendelezo mzuri ambao wanaendelea kuonesha mpaka hivi sasa kwenye kundi lake. Tukumbuke ya kwamba mpaka hivi sasa wananchi Yanga wameweza kucheza michezo mitatu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, ambapo mpaka hivi sasa wameweza kukusanya jumla ya pointi 4 kwenye michezo yake mitatu ambayo wamekwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Safari ya kwanza ilikuwa ni ugenini ambako Yanga waliweza kuwafata klabu ya Monastir na huko Yanga wakaambulia kipigo, lakini safari ya pili ilikuwa ni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ambapo wananchi Yanga waliweza kuibuka na ushindi mzito kweli kweli wa goli 3-1 dhidi ya Kunguru Weusi kutokea nchini Kongo. Hapa tunawazungumzia TP Mazembe ambao waliweza kuloweshwa goli 3-1 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kituo cha tatu wananchi Yanga kilikuwa nchini Mali kwenye klabu ya AS Monaco Real Bamako, ambapo wananchi Yanga waliweza kutoshana nguvu kwa kuweza kufungana goli 1-1, na mpaka hivi sasa basi wananchi Yanga wameweza kukusanya jumla ya alama 4 kwenye michezo yake mitatu ambayo wamekwisha kucheza mpaka hivi sasa. Mashabiki wengi wa Yanga bado wana imani kubwa na timu yao kwamba wanaweza kufikia kwenye hatua ya fainali, pengine kuweza kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na mwenendo mzuri ambao Yanga wanauonesha mpaka hivi sasa. Tukumbuke ya kwamba wananchi Yanga wako nafasi ya pili kwenye msimamo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ebana, unadhani Yanga watabeba ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kama wengi wanavyodhania? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na moja kwa moja hapo utaweza kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana.